Yep. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Na wewe kama ni mgeni rafiki, kukumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mada yetu inasema ni kwa nini EQUINOR kushikilia bilioni 30 dola za Kimarekani kutokea nchi yetu ya Tanzania. Je, EQUINOR ni kampuni gani au ni kina nani hasa? Haraka haraka twende kwenye mada yetu. EQUINOR Company ni kampuni ya kimataifa inayojihusisha na uzalishaji wa nishati asilia, na kampuni hii makao yake makuu ni kutokea nchi ya Norway, sehemu moja inayotambulika kama Stavanger. Na kampuni hii kazi yake ni uzalishaji wa nishati asilia pamoja na petroli, na pia imejiwekeza katika nchi zaidi ya 36. Na mnamo mwaka 2020 jarida la Forbes iliweza kutangaza kampuni hii kuwa ni kampuni bora kati ya kampuni 169 kampuni za kiserikali zinazofanya vizuri sana katika uzalishaji wa nishati asilia. Na mpaka sasa kampuni hii ya EQUINOR ina wafanyakazi zaidi ya 20,000 ulimwenguni kote. Je, ni kivipi EQUINOR Company imeweza kujishindia tenda ya utengenezaji wa nishati asilia nchini Tanzania? Maendeleo ya rasilimali ya nishati asilia katika nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni maendeleo yakizidi kukua mara kwa mara, na kutokana na changamoto za kisheria, kampuni hii ya EQUINOR Company kutokea Norway haikuweza kufanikisha mapema kuweza kuanza mradi huu wa kuweza kuzalisha nishati hii asilia. Na mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 3 serikali imeweza kutia sahihi makubaliano na mkataba pamoja na kampuni hii ya EQUINOR ili kuweza kuanza kutekeleza ujenzi wa uzalishaji wa nishati asilia hasa katika mkoa wetu wa Pwani. Na kama alivyosema waziri wa nishati, Waziri Januari Makamba, alisema kwamba mazungumzo juu ya ujenzi wa mradi wa nishati asilia yamekamilika na sasa wataalamu wako kwenye kazi ya kuandaa mikataba. Hivyo mikataba iliyobakia ni midogo midogo kuweza kufanikisha shughuli hii kuweza kuanza hapa nchini Tanzania. Na ndivyo Tanzania imeweza kukamilisha mazungumzo na kampuni ya EQUINOR kuweza kuanza kutekeleza mradi huu wa zaidi ya bilioni 30 dola za Kimarekani. Hii ni taarifa fupi inayohusu maendeleo ya nchi yetu hasa katika sekta ya uzalishaji wa nishati asilia. Asanteni sana.